We don't know what we are doing. Bwana asifiwe. Wanaposema uchumi ni mbaya, ndio sisi ni wanadamu na tumesoma na we know the reality, lakini as a child of God usijiyoke na wao kusema ya kwamba uchumi ni mbaya. Waambie mimi ninaona kuna mwangaza mbele.
Mbele. Amen.
That is what people are looking for right now. But when the church is silenced, we don't want to rise to our position. We are comforting ourselves in the church. As long as there is peace of worship. Yaani unakaa ni kama umetosheka. Ulifika. Maana ukikumbwa na homa utaenda kwa pastor aombe. Na akikuombea homa ikatae kupotea, wale watu ambao wataka kuinuka juu zaidi, anahama kanisa, huyo pastor ana upa.
Halo kwako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Church, where are you? Katika majira kama haya, wacha tuinuke, tukue suluhisho. Wakati dunia inasema ya kwamba Kenya imeangamia, rise higher.
Yes.
Inua kichwa chako, sema Kenya kuna amani na hakuna nchi ambayo itaendelea kama Kenya.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilikataa kucontribute. No matter what I see, no matter what I hear, no matter what I feel.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Christians, we don't walk with feelings. Ati leo najisikia kusema hivi, kesho najisikia kusema hivi. Maandiko yanasema ule ambao ni mbaridi wala si mbaridi wala sio moto akwako. Mungu anasema nini? Utatapikwa. Bwana asifiwe sana. Let us rise to our positions. Kanisa turudi kwa magoti. If we shall rise higher, turudi wapi? Kwa magoti.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, you can write this point number 1. Rising higher, usiandike hiyo, but you can write this. Always stay a step ahead of others. Umenisikia? If you want to rise higher, always stay a step ahead of others. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuinuka juu, mpaka uchukue hatua moja zaidi ya wale ambayo unataka kuwapi. Bwana Yesu asifiwe. Always sema, mimi siku moja nitaendesha Prado, and you are doing nothing about it. Umekunja mikono, unalala, unaamka saa 4, kazini uko karibu kufutwa, unaambia kila siku excuse, lakini hata hakuna kitu ya maana, ni usingizi na pe.
Ni true.
Alafu unatuambia utaendesha Prado. Yes, we serve a miracle working God. Sipingani na wewe.
Yeah.
Lakini Mungu yule pia alisema kazi ya mikono yako nitabariki.
Ndio. Ndio.
Mali imefika kanisa, tuache ile injili ya msisimuko. Ninakuja hapa ninakutupia fire, mnaanguka chini ya viti, lakini ukiamuka wewe ni yule yule. You have not changed.
Yeah. Ni kuchafuka tu.
Ni vumbi tu. Yes, man of God.
Yeah.
Wakati mahali tumefika mpaka watu waambie ukweli, rise up out of your comfort zone.
Hallelujah.
Kama ni maombi yako, Mungu anatarajia iponye nchi ya Kenya, na umelala, you are comfortable because your children hawalali njaa. Mungu amepeana neema, wako na chakula, wako na neti ya kuwafunika waumwi na umbu, so you are comfortable.
Ndio.
Na Mungu anataka utoke pale, out of that comfort zone, you cry out For mercy kwa sababu ya nchi ya Kenya.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine mko na vipawa za ajabu, lakini kwa sababu ya kukataa kurise higher katika kumtafuta Mungu, maana kunanga formula ingine.
Ndio.
If you want to be great in the kingdom of God, sio hii mambo ya dunia. Ya dunia utaenda usome upate degree, PhD na tutakupigia makofi na utapeleka ofisi kubwa, lakini naongea kuhusu mambo ya kifalme, things of the kingdom of God. Kama we ni intercessor, wiki inaisha, unakula tu unakula, even you cannot fast one day, ole wako.
Wewe ni intercessor.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasema sijui waliona hao wachungaji walidanganya watu Shakahola, watu wakakufa. Hata manabii wa uongo wainuke. Tunajua there is kuna injili ambayo ni ya ukweli, ni ya ukweli.
Ndio.
Kuna mahali huwezi fika kama utakula ugali na nyama from January to December.
Ndio.
Utazidi kupigia wengine makofi wakiinuka ukiwa hapo.
Yes.
Rise higher.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa hili linafungwa from Sunday na mpaka Sunday, hakuna hata mtu mmoja amejitoa tu aseme Bwana, hii 2 hours wacha tu niende nilale chini niulize Mungu mapenzi yako juu ya hii kanisa ni gani?
Mpaka sasa.
We are very comfortable, and when things go wrong tunaanza kulaumiana. Oh, ni praise and worship. Oh, ni vile hakuna manabii wachache wa kuangalia mambo. Oh, sijui nini. A lot of, wacha ziite nonsense. Praise the name of the Lord. Before you point a finger to any other person, kumbuka ile mingi imekuelekea.
Yes. Kuelekeza. Yes.
Me, I don't point fingers. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama kuna udhaifu naweza kuwa nimechangia. When you point at the man of God, kumbuka zile ile zinafanya nini? Zinakuelekea. What are you doing about the situation? Bwana asifiwe. Wacha kanisa tujitoe. Let us live, yeah, let us rise higher for the sake of this generation. Wakaweze kuona mwangaza. Watu wanashangilia Gen Z, Gen Z, Gen Z. But you are forgetting kuna mtoto wa mtu anakufa pale. Hata kama umepata haki yako, somebody's child has died. And you are celebrating, walitumwa na Mungu, walitumwa, lakini kuna mzazi mahali analia.
Ndio.
Analaani hata anasema hiyo bill ingepita mtoto wangu aishi. But we are just comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Rise up in prayer. Wasiseme mi wangu bado wako kwa baby show. Hawezi enda maandamano. Tomorrow they are growing.
Yes.
Na ile mbegu ambayo umepandia watoto wa wengine ndio wako itawahifadhi. Praise the name of the Lord. Church, let us rise.
Oh yes.
Let us rise. Point number 3. Accept to come out of the multitude. Accept to come out of the multitude. Hapo ndio tumesoma. Multitude ndio hao watu wasioogopa Mungu. Anytime you want to do something for God, mpaka uulize kama kaumati fulani na unaonaje?
Inaitwa kamukunji.
Thank you, sir. Anytime ukisikia msukumo wa kuja maombi, mpaka unatafuta wadada kama wanne watano, na ninasikia kuomba, nyinyi mnaonaje? Mtaniunga mkono? My friend, Mungu anapopeana mzigo anapeana kwa mtu mmoja. Unaanza, wengine wanakufa. Come out of the multitude. Yesu hakuwa na haja na umati.
Ndio.
Umati mkubwa sana ulimfuata Yesu, lakini alijua wananifuata kwa sababu ya mikate na chakula.
Yes.
And our Jesus was wise. Alikuwa anawaambia msijali hao watu wamenifuata from asubuhi mpaka jioni, wako na njaa. Wapeni nini? Mikate na samaki wafanye nini? After that walikuwa wanafanya nini? Edeni. Anabaki na wangapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Usiseme Mungu amekutokea kwa ndoto. Nimekuinua kuwa kuhani katika huduma. Enda lilia Mungu. When we pray, hata si lazima approach mchungaji. Wakati unaomba kuna vile Roho wa Mungu anashughulikia mambo na anaanza kuingia vile unataka. Don't strive. Come out of the multitude.
Yes.
Be a disciple. If you want to rise higher. Usisema hata nilisikia leo fulani hakuji kwa praise and worship, hata jana hata kwa mazoezi, kama huyu yeye hakuji na ni leader, wacha hata mimi leo ni la. Mungu anasema come out of the multitude. Unaweza ukaimbisha sifa hapa peke yako. Praise the name of the Lord. Na malaika wafanye backing. Praise the name of the Lord. Nataka church, because servants of God tumehubiria watu injili ya kuinuliwa, ya kufanikiwa, panda mbegu, sijui ukipanda 1000 utapata 100, leta sadaka kwa miguu ya mitume. Okay, it depends na nini ufunuo wa mtu. But for how long people wataleta vitu vyao na wanaenda wanakufa? Bwana asifiwe.
Amen.
Munaleta vitu kwa miguu ya mitume na unaenda hata hilo ulikuwa umebakisha nyumbani inaenda. Bwana asifiwe. God wants the church to rise. Ufike mahali ambapo hata wewe mwenyewe God can speak to you individual.
Yes.
Kuna watu akichukua Biblia leo ameipanguza, hata anaweka kitambaa ndani ya maji, maana mahali aliiweka imejaa nini? Vumbi. Hata John 3:16 hujasoma. Na hapo nakuja hapa Jumatatu anatuonyesha vile una intercede in the name of Jesus. My friend, rise up higher.
Oh, yes.
Naambianga worshipers, mpaka ukuwe worshiper kwako kabla ukuja kutuongeza wapi? Hapa. Worship unapoosa masufuria. Kama unaendesha motorbike, worship.
Yes.
Hatufanyikangi worshipers on Sunday. We are worshipers by nature.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Let us rise.
Oh, yes.
Come out of the multitude.
Yes.
Ile ujumbe Mungu alinipatia ilikuwa mzito sana. Mpaka nikasema Mungu, hii ndio Jumapili ya kwanza kuhubiri katika ile kanisa. Ili ujumbe gani unanipea? Because ukienda mahali pa unahubiri mara ya kwanza, the man of God anaweza bear me witness. Unatafuta kale ka message kamepakwa mafuta kakubembeleza watu. Wote wainuke wapi? Ndio uweze kuitwa siku nyingine. But we must rise higher.
Ah, yeah. Hallelujah.
Get out of the multitude. Umati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gatherings za wamama wasioogopa Mungu. What are you doing as a child of God? Nyakati tunaishi ni nyakati hatari. Anytime ukipata ukiwa na free time, run to the house of God. Intercede. Bwana asifiwe. Hata kama kwako mambo ni nywee, pray for others.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us come out of the multitude. Ya kwamba wewe ukikuja kanisani unasema tu tunakaanga church masaa ngapi? 3 hours.
Ukiona tu praise and worship wanaharibu masaa kama 10 minutes wamepita, unaanza kuwaonyesha saa. Uko na raha? Wewe you are not a candidate of rising higher. Rising higher, it demands sacrifice. Bwana asifiwe. Saa ingine watafunga kitambaa kwa hiyo nywele na ukuje ukae hapa kwa floor na kwako wamewacha carpet. Tupange mikesha. Nilisikia mtumishi wa Mungu mwingine alikuwa ananiambia, "Pastor, unapanga kesha na kuja watu wawili." Hiyo ndio kizazi tuko. Tumependa usingizi and we love good things. Ndio naona wengi tumenaswa na Illuminati because hawa hawana sacrifice. Sacrifice ni wewe, watakupatia kile unataka, you enjoy for a few years and then after that wakunyang'anye kila kitu, maana hukulipia nini gharama. Usikubali vitu ambao ni rahisi rahisi. Ambia jirani yako, kitu ambao hujalipia gharama achana nayo. Hata nataka kutoka hapa, wanataka kujoin kanisa, kuna watu 1,000. Waulize kabla wafike 1,000 ni gharama gani wamepita, wamelipa. Bwana asifiwe. Because tunataka kujificha huko. You just feel good. Eh? Unakuja na dance. Eh? Na sasa Mungu amekuita na amekupatia huduma na anataka you rise higher for the sake of this generation. Na wewe you are just feeling good and comfortable. Kanisa tukubali ku get out of the multitude. Tuamue kusimama nafasi zetu.
Oh yes.
We kama ni mwinjilisti, fanya kazi yako. Bwana asifiwe. Maana wachungaji hawazai, let me surprise you. Wewe ndio utafanya kanisa liongeze. Get out of your comfort zone. Ni wakati wa kuondoka. Hii mlima tumezunguka. Mimi I don't know the history of this ministry, sijui, but the man of God wanajua. Lakini nataka kuambia hakutakuwa na comfort. Either watu wavunjike miguu ndio wa move forward, ama itafanyika nini, but I just feel a strong push. We have to move forward.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tuwache hii mambo. Fulani sijui alinifanyia akanikwaza, sijui hata sipendangi vile anaimbanga. Wachana na watu wa Mungu.
Ndio.
Naambiaga Wakristo hivi, wokovu ni kama safina ya Nuhu. Mungu aliamurisha Nuhu, anaitwa Nuhu.
Yes.
Am I right? Ni Nuhu ama ni Noah? Nuhu.
Ndio.
Thank you. Akamwambia chukua vitu viwili viwili, including hata zile na wanangu nasema yak. Mungu alimwambia tafuta ngapi? And our God anajua timing. Wewe unafikiri ati Mungu akiambia Nuhu ya kwamba hizo vitu mbili mbili zilikuwa hapo, alikuwa chote tu na kuingiza? Kulikuwa na gharama ya kutafuta.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na tafakari vile Nuhu alijua snail ya kike na ya kiume, alijua aje?
Amen.
Lakini alilipa gharama ya kutii mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe sasa unabii umeshuka, umeambiwa ya kwamba ninaona Mungu akikuinua, ninaona ukifanya biashara ng'ambo, na hata ya Kamkunjo nafikanga saa 6, ole wako. Utaishi ukilaumu watumishi wa Mungu and you are the problem.
Yeah.
Rise up higher.
Yes.
Nuhu Mungu akamwambia ngapi ngapi?
Mbili mbili.
Mbili mbili.
Do you think it was an easy task? Wanyoka wawili, kwa sababu wanadamu wamekuwa vichwa ngumu, vichwa ngumu. This is the season, the generation that we are living in, the generation ambaye muogopi Mungu. We do things as we like. Hatupangwingwi.
Lakini kama unataka kuinuka katika mambo ya kiroho, utakubali Roho wa Mungu akupange. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu akatii, akaingiza ngapi? Na ule ambaye alikuwa amemtuma wakati aliona mtumishi wangu amelipa gharama, hakukubali angamie na maadui zake. Alimwambia sasa, mwanangu, juu amekuwa wakikutukana hapo ukijenga safina, mzee wa kipara, mtu hata wanamcheka because this man alijenga hiyo kitu for some time.
Yes.
Bwana asifiwe. It was not one day, not 2 days, miaka mzee aking'ang'ana, lakini yeye alikuwa anasikia sauti ya nani? Ya Mungu, na akaamua kufanya nini? Kutii. Baada ya kutii mapenzi ya Mungu, akamwambia sasa, mwanangu, well and faithful servant, rudisha mlango. Hata sio yeye alirudisha mlango, Mungu mwenyewe ndiye alimsaidia. Alimwambia umechoka sana, wacha kazi ya kurudisha mlango nifanye nini? Because safina ilikuwa kubwa, sasa ilikuwa ingie watu wote kama wangekubali.
Yes.
So it was not something small.
Small.
So hata kufunga hiyo mlango ilikuwa kazi. Mungu akamwambia sasa, ingia ndani, wacha nikusaidie kufunga nini?
Yeah. Safina.
Hey, kikauma, mvua ikaanza kama mchezo.
Ndio.
Wakasema haya, huyu mtu tulikuwa tunamuita kipara, kumbe mvua inaanza.
Inaanza.
Wakafikiri ni mchezo, wakaona inaendelea vile. Sasa hivi kuna onyo, mnaona mvua inanyesha, watu wanaanza hey, mafuriko, sijui serikali haijatengeneza sijui drainage nini nini nini. Hivyo ndio kulikuwa wakati wa Nuhu.
Wanu.
God is warning people, but they are busy blaming others. Man of God, leo hii tukaomba mambo ikaenda vile tunataka, kanisa watu watalala. When God wants to take a man out of his comfort zone, anaondoanga starehe.
Yeah. Very true.
Uchumi wa Kenya hujaharibika kwa sababu Mungu hajui. He knows.
He knows.
Kwani Farao nani alimuinua? Si ni Mungu alikuwa anamtumia?
Yeah.
Na Mungu mwenyewe akaambia Musa, toa watu wangu kutoka Kanaani nini huko katika Misri waelekeze huko. God is very, anapeana assignment mara ngapi?
Mara mbili.
Mungu anafanya kazi upande wa Farao na anafanya kazi upande wa Mungu.
Yes. Wa Musa.
Don't complain.
Anakausha roho.
Yes. Mungu anamuuliza Musa, watoto wangu. Musa ako kwa mlima analilia Mungu, nisaidie, maana ameona kuna kizuizi. Ile miujiza anajaribu kufanya pia Farao anafanya.
Anafanya.
We are living in the challenging times.
Yes.
You must rise higher as a child of God.
Amen.
Kama utasurvive.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kama utasurvive, you must rise higher. Ukaweze kuona kile wengine hawaoni. Maana ukiwa hapa chini hautaona, utaona vile wengine wanaona. Maandiko yanasema God was operating on the side of the enemy na side ya mtumishi.
Wake.
Stop blaming people. Wacha kublame president. Mungu anaamusha watu.
Yes.
Tunachunwa chunwa, munawekewa miba ndio watu waamuke waanze kulilia Mungu.
Oh yes.
We are sleeping church. Bwana asifiwe. Tumelala. Mtu ambaye anataka kuamuka, yani kuinuka juu zaidi, uwezo ukalala usiku mzima, even 30 minutes you can't pray. Ole wako. Bwana asifiwe. Mafuriko yanabeba watu, juu wanakaa kwa ghorofa namba 6, unafanya kuchekelea wale wako chini. What are you doing as a child of God? Bwana asifiwe.
Amen.
What are you doing to save this generation? Because if it is God, let me tell you this. Even the president mwenyewe hawezi change. Atang'ang'ana na atashindwa.
Ndio.
Tuliona wakati wa Farao na Musa.
Mungu anakuja anaambia Farao, "My dear servant, vukisha watu wangu wameteseka sana katika nchi ya utumwa." Na anarudi the other side, anakausha roho ya Farao. Praise the name of the Lord.
Amen.
As a church, tuache kulalamikia serikali. Let us position ourselves mahali ambapo tunastahili kukua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When we refuse to come out of our comfort zone, utaki kuomba, mambo yatapitishwa katika hii taifa, utanungunika and will not change anything about it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema president sasa huona is a God fearing, alipitisha hii. Akipitisha ulikuwa wapi? Because we rule Kenya on our knees.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nimesema kumbuka, ukinyoshea president kidole, mingi zinafanya nini? Church badala ya kuwa sauti ama mtoto wa Mungu, tumejiunga na wao ili tujaze tumbo zetu. Tunaendesha magari makubwa and people are dying. You cannot say the truth. Maana ulizimwa.
Yeah.
Kanisa tuinuke, tulilie Mungu, tumwambie Bwana, okoa our generation. That is what God is waiting. The Bible says, if my people who are called by my name
Shall humble themselves.
and do what? And sleep
And pray.
and drive big cars.
No, and call upon my name.
Are you doing the scriptures? Before you complain, have you done your best? Because me, I mean, even a prayer of 5 minutes can save a person in the hospital mwenye anakufa.
Sure.
Bwana asifiwe. Let us rise up.